Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani kwa watu wa Mungu. Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia nguvu ya kuona visivyoonekana. Nguvu ya kuona visivyoonekana. Mungu akubariki sana unapokwenda kusikiliza. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu atafanya katika maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha. Karibu Nuru ya Maisha, na Mungu akubariki sana. Nguvu ya kuona visivyoonekana. Mungu anatamani sana sisi watoto wake, sisi watu wake aliotuumba, tujifunze kuangalia vitu visivyoonekana. Mungu alikuwa anazungumza na kanisa la Korinto kupitia nyaraka za Mtume Paulo. Ukisoma ule waraka wa pili wa Korinto, ule mlango wa 4 na ule mstari wa 18, Biblia inasema tusiviangalie vitu vinavyoonekana, bali vitu visivyoonekana. Kwa maana vitu vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Kuna siri kubwa ambayo Mungu alikuwa anataka tujue. Tunapoangalia vitu visivyoonekana ndivyo vinavyoweza kubadilisha maisha yetu, tuwe katika sura ile ambayo Mungu amekusudia. Ndivyo ambavyo vinasaidia sisi kuwa na furaha ile ambayo Mungu ameikusudia tukiwa hapa duniani. Lakini tunapokosa kuangalia vile visivyoonekana, tunapoteza kitu kikubwa kwenye maisha yetu. Na ndipo mahali ambapo adui anapata nafasi kubwa ya kuharibu maisha yetu, kuharibu maisha ya watoto wetu, kuharibu maisha ya vijana na kuharibu ndoa na biashara na kadhalika. Kwa hiyo kuna vita kubwa sana pale unapoamua kuangalia visivyoonekana, kwa sababu adui anafahamu kabisa tukishaanza kujenga tabia ya kuangalia visivyoonekana, sisi maisha yetu yanakuwa ni maisha ya tofauti. Baadhi ya vilio ambavyo unalia sasa hivi, wangeangalia vitu visivyoonekana usingelia. Baadhi ya maamuzi ambayo ulikwisha yafanya, wangeangalia vitu visivyoonekana usingefanya maamuzi ambayo umekwisha kuyafanya. Kwa hiyo ni furaha ya Mungu sisi kuona vitu visivyoonekana. Sasa vitu visivyoonekana vina thamani kubwa. Vitu vinavyoonekana vina thamani ndogo. Lakini kitu kingine ambacho napenda ukumbuke au ufahamu, vitu ambavyo vinaonekana vimetokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo ukishaanza kujifunza kuona vitu visivyoonekana, ni rahisi sana kuona nini kimejificha nyuma ya kitu kinachoonekana. Adui siku zote anajificha katika vitu vinavyoonekana, kwa sababu anajua watu wengi wanapenda kuangalia vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasisitiza jambo kubwa sana katika kanisa la Korinto, tusiviangalie vinavyoonekana. Tunapoviangalia vinavyoonekana ndipo tunapoingia kwenye mtego wa adui.
Kwa hiyo Mungu akusaidie. Sasa kuna mambo kama matatu manne hivi, kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutakwenda kuiangalia na tutaona namna gani unapoangalia kisichoonekana, namna gani maisha yako yanakuwa kwa sura ile ambayo Mungu alikusudia. Eneo la kwanza ambalo nataka tuangalie ni katika eneo la malezi ya watoto. Mungu anatupa watoto kwa kusudi maalum. Na anaposema kwa kusudi maalum, maanake Mungu anayo sababu kwa nini awalete watoto katika nyumba yako. Maanake Mungu amekuamini na anataka umtunzie watoto wafikie mahali ambapo Mungu anataka wafikie. Kwa hiyo mzazi umepewa dhamana kubwa. Sasa inategemea unaangalia nini. Lakini ukijifunza kuangalia vitu visivyoonekana, utaanza kuona vizuri nini ambacho huyu mtoto ameitiwa kufanya. Kwa sababu huwezi kuona ameitiwa nini isipokuwa umeangalia vitu visivyoonekana. Mtumishi wa Mungu Manoa na mkewe, japokuwa alichukua muda mrefu sana kupata mtoto, lakini Mungu aliposema nao kwa habari ya mkewe kwamba sasa atapata mimba, Manoa alitaka kujua huyu mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa namna gani. Maanake alikuwa anataka kuona kisichoonekana. Ni wazazi wachache sana ambao wanamuuliza Mungu, huyu mtoto anayekuja ni mtoto wa namna gani? Kwa sababu unapojua huyu mtoto ni mtoto wa namna gani, maanake unaona kile kilichofichika, kile kisichoonekana, ambacho ndicho Mungu anachokiangalia. Kwa hiyo sio rahisi kumlea mtoto katika ule utaratibu wa Mungu, kwa sababu Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo unapoona kile kisichoonekana ndicho kinachokusaidia wewe kumlea mtoto katika njia impasayo. Na Biblia inaweka wazi kabisa, tukimlea mtoto katika njia impasayo hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima, haiachi. Kwa hiyo kufanikiwa kwake katika maisha kunategemea sana namna ulivyomlea yule mtoto. Ukimlea katika utaratibu wa Mungu, yule mtoto atakuwa katika huo utaratibu na atashaini siku zote. Kwa nini? Atakuwa anaona vitu visivyoonekana. Mtazamo wake siku zote utakuwa kuangalia kile kisichoonekana na sio vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo maisha ya huyu mtoto yatakuwa ni maisha ya baraka kwa Mungu na kwako. Lakini vile vile kwa sababu wewe umekubali kama mzazi kumlea mtoto katika utaratibu wa Mungu, Mungu atakupenda sana kwa sababu umeamua kumheshimu katika kile kitu alichokupa. Lakini unapoacha kuangalia vitu visivyoonekana, huyu mtoto utamlea kwa uzoefu, utampeleka shule kwa uzoefu. Kwa hiyo maisha yake yatakuwa ni ya mapambano sana, kwa sababu atakuwa anaangalia vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo atajaribu sana mpaka pale atakapogundua na yeye kwamba anatakiwa kuangalia vitu visivyoonekana, atakuwa amechelewa sana. Kwa hiyo hili tuwasaidie watoto wetu wakuwe vizuri katika sura ya Mungu, lazima tujifunze kama wazazi kuangalia vitu visivyoonekana. Na tukijifunza hivyo, uwe na uhakika utapata kibali kwa Mungu, lakini watoto wako watapata kibali na maisha yako na uzao wako utabarikiwa sana sana. Tunza hilo na Mungu atakusaidia, atakupigania. Eneo la kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa ni eneo la muhimu sana katika ustawi wa maisha ya kijana yoyote. Sasa mara nyingi unapofika wakati wa kufanya maamuzi wa kuoa au kuolewa, Vijana wengi wanaangalia vitu vinavyoonekana. Anaweza akaangalia elimu, anaweza akaangalia umbo au sura, anaweza kuangalia mahali alipozaliwa na kadhalika. Ni vitu vizuri, lakini sio vya muhimu. Cha muhimu ni kuangalia visivyoonekana. Tunavyoviangalia vinavyoonekana ndivyo vinatusaidia kujua yupi mke sahihi, yupi mume sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu sio wanaume wote wanafaa kuwa mume wako, sio wanawake wote wanafaa kuwa mke wako. Hiyo siri usisahau. Lakini yuko mmoja ambaye alitengenezwa kwa ajili yako. Ili uweze kumwona, lazima ujifunze kuangalia visivyoonekana. Nina ushuhuda mmoja wa baba mmoja ambaye alikuwa anashuhudia namna ambavyo Mungu alimsaidia kuangalia kile kisichoonekana. Anasema wakati huo anataka kufanya maamuzi ya kuoa, walikuja wasichana wengi sana kwenye maisha yake, wengi aliwapenda, lakini alipojifunza kuangalia kisichoonekana, wengi akaachana nao. Ikachukua muda kidogo, lakini akaona kile kisichoonekana, akampata mwanamke ambaye alikuwa mke wake. Na maneno haya anayazungumza baada ya miaka 10 kupita, yule baba akapata ajali, kuanzia kwenye kiuno kurudi huku chini, akawa amepooza. Baba anasema huyu mwanamke alimtunza, alikuwa katika mazingira magumu, na akakumbuka, ukiona ni kitu sahihi. Akajisemea mwenyewe, anasema hivi, kama ningependa kuangalia mambo yanaonekana, pengine kipindi hichi ambacho nilichopata ajali, pengine ndio kwa mwisho wa maisha yangu. Maanake yule mama ndio mzalishaji sasa hivi pale nyumbani, kila kitu anafanya yeye. Baba hawezi tena kufanya shughuli za kiuchumi, lakini upendo wao umezidi zaidi kuliko vile alivyokuwa mzima. Kwa hiyo pamoja kwamba amepata shida, lakini haoni kwamba amepata shida, kwa sababu amepata mtu ambaye anatumika kuwa faraja katika maisha yake. Sasa hebu fikiria tu, ni wanaume wangapi ambao wewe unawaona ambao wameoa, baada ya kufanikiwa kiuchumi, maisha ya ndoa yao yakoje? Lakini wangapi ambao baada ya kupata shida wamewakimbia? Mungu anaangalia mbele, miaka mingi mbele, lakini vitu vya muda vinaangalia sasa, haviangalii kesho. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kijana, unapofikia mahali pa kutaka kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, jifunze kuangalia kisichoonekana. Kinachoonekana ni cha muda. Unaweza kupenda swala la elimu, unaweza kupenda swala la mapato, kwamba unaona ana pato kubwa, kwa hiyo huyu ndio mtu sahihi atanisaidia kunitoa katika maisha. Utakuwa umefanya kosa kubwa. Usiangalie hivyo vitu, angalia vitu visivyoonekana. Vitu visivyoonekana ndio vinakupa picha ya yule mtu jinsi alivyo, na kwamba ni mtu sahihi kwenye maisha yako au sio mtu sahihi. Fanya hivyo na maisha yako yatakuwa bora sana. Maisha ni safari, usije ukasahau. Ina mitelezo lakini ina mianguko. Unapoanguka yupo wa kukuinua, usije ukasahau hiyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili unapofanya maamuzi ufanye vizuri. Na wazazi na watumishi, Muwe katika nafasi nzuri ya kuwashauri vijana wasiangalie vitu vinavyoonekana, bali vitu visivyoonekana. Eneo la uwekezaji ni eneo muhimu sana, kwa sababu ni eneo ambalo linamsaidia mtu kiuchumi, na kuna siri kubwa sana ambayo tunatakiwa tuangalie kila wakati, nayo kuangalia vitu visivyoonekana. Mara nyingi tunapotaka kufanya uwekezaji, huwa mara nyingi tunaangalia vitu vya muda. Tunaangalia vitu vya muda. Mungu alikuwa anazungumza na Yeremia ambaye alipita kwenye changamoto fulani katika maisha yake na ya utumishi na katika taifa ambalo Mungu alikuwa amemweka, na Mungu alimuuliza swali muhimu sana. Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema, ninaona ufito wa mlonzi. Mungu akamwambia, umeona vyema, lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwenye uwekezaji wowote, jifunze kuangalia kile kisichoonekana, na kile kisichoonekana ndicho Mungu anakifuatilia. Sio kila kitu ambacho kinaonekana ni kizuri maana yake ni kizuri. Inawezekana kisiwe kizuri. Kwa hiyo unapojifunza kuangalia kile kilicho nyuma, maana lazima uangalie kisichoonekana, kinakusaidia katika kufanya maamuzi, niwekeze au nisiwekeze mahali hapa, na kama naamua kuwekeza niwekeze kwa muda gani, na baada hapo niondoe mtaji wangu niwekeze mahali pengine. Hiyo utaipata tu kwa kuangalia visivyoonekana, kwa sababu vile visivyoonekana ndio vinakupa picha halisi. Lazima tukumbuke ya kwamba vinavyoonekana vimetokana na visivyoonekana, usije ukasahau. Kwa hiyo ili upate picha halisi ya kinachoonekana, lazima uende kuangalia kisichoonekana. Nimeona watu wengi wanaingia mikataba katika uwekezaji bila kuangalia kilichoko nyuma ya ile mikataba. Kwa hiyo wanakuja kugundua kwamba kuna kitu hakikuwa sawa, lakini tayari wameshaingia mkataba. Kwa hiyo wanaishi maisha ya kitumwa kwa sababu ya aina ya mikataba ambayo waliingia. Jifunze kuangalia kisichoonekana. Inaweza kuwa imeandikwa vizuri, lakini kuna vipengele hutaviona kwa sababu unaangalia vitu vya muda. Kwa hiyo vile vitu vya muda vinakupofusha fikra zako, unakuwa huoni kilichojificha. Lakini ukijifunza kuangalia visivyoonekana, na visivyoonekana tunaviona kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo uwekezaji wako unakuwa ni uwekezaji wenye tija kwenye maisha yako, lakini una tija kwa Mungu. Jambo lote tunalofanya nje ya utaratibu wa Mungu ni dhambi. Na tunapojifunza kuangalia kisichoonekana, ndicho tunachokusaidia sisi tumpendeze Mungu, na ndipo tutakapostawi sana. Wako watu wanaonekana wamefanikiwa sana, lakini kwa kweli machoni pa Mungu hawajafanikiwa. Lakini wako watu ambao wamefanikiwa machoni pa watu, lakini vile vile kwa Mungu wamefanikiwa. Tofauti yake ni nini? Ni namna wanavyoangalia. Tukiangalia vitu vya muda tutamkosea Mungu, lakini tunaweza tukawapendezesha watu na maisha yetu hayawezi kuwa mazuri, hayawezi kuwa ya furaha, kwa sababu sio maisha tuliyoumbiwa. Kwa hiyo ushauri wangu, Kabla hujafanya mkataba wowote au uwekezaji wowote, jifunze kuangalia kisichoonekana, ili siku zote maisha yako yawe katika sura ile ambayo Mungu ameikusudia, na utamfurahia Mungu na watu wengi wataifurahia kazi ya mikono yako, kwa sababu imetokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika ile eneo ili ufanikiwe sana sana kama vile Mungu alivyokusudia. Na Mungu akubariki sana. Amen.